Naam, bila shaka afisi husika ya Wizara ya Elimu itaweza kuliangalia swala hili kwa kina kipindi hiki ambacho tunaishi na COVID-19. Tukiendelea ni kwamba kamati ya kilimo katika Bunge la Kitaifa inaandaa ripoti yake ya kutathmini hali halisi ya uvuvi katika kaunti ya Mombasa. Mwanahabari wetu Charles Omondi na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Uvuvi katika Bunge la Kitaifa kwa ushirikiano na mamlaka ya ubaharia wameandaa hafla ya siku 3 hapa Pwani kushuhudia hali halisi katika sekta ya uvuvi pamoja na kutathmini matumizi ya fedha inayotengewa sekta hiyo. Hii leo wakiwa katika kaunti ya Mombasa kuandaa ripoti yao.
Reasons why hata tuko hapa ni maneno ya monitoring. Monitoring ilikuwa sijui nitasema kwa machines ama vitu ya kisasa ni kwa inajaribu hata kuwasaidia wale wenye wanatafuta samaki waweze kujua ni mahali gani wanaweza enda ndio wapate samaki mingi, ama ni wakati gani wanaenda, ama ni saa gani ndio samaki zinapatikana kwa mahali gani. Hizo ndio vitu tunakuja kuangalia, pesa iliwekwa, hizo vitu zinafanya kazi ama sifanyi kazi, zinatumika ama zitumiki.
Mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ni mbunge wa Moiben Silas Tiren amesema mtambo wa kuangazia shughuli za ubaharia ikiwemo uvuvi tangu kuagizwa Novemba mwaka 2017 haijakuwa ikifanya kazi, hali ambayo inatokana na fedha kutofika kwa idara hiyo mapema.
Kama tumepata changamoto ya ile vitu yenye tunaona sio mzuri ama tunaona inafanya kazi ziende vizuri kama venye ingetarajiwa kwenda, na tunataka tuhakikishe tumejua shida zote sote, ndio tukiweza kutengeneza ripoti yetu tuende tu discuss katika bunge, tuweze tusaidie ama tuweze kuhakikisha pesa ya Wakenya inatumika vizuri, na tuweze kuhakikisha tuna protect area yetu, na tuweze kuhakikisha watu wetu wanafurahi kwa wale wanafanya kazi hasa yenye maneno ya samaki ama ni ile potential yenye tuko nayo ya samaki. Hiyo ndio imetuleta hapa.
Mbunge huyo ameongezea kuwa wanapanga kuandaa mkutano na viongozi wa wavuvi ili kutathmini hali halisi ya uvuvi ambayo kwa mwaka hazina ya kitaifa hutengea milioni 16. Aidha, kamati hiyo inapanga kuzuru kaunti ya Kwale na Kilifi ili kuangazia zao la korosho na mazao mengine yanayopatikana hapa Pwani.
Na tunashangaa kidogo sababu tunakuta ni vitu kidogo yenye jalipwa hapa na pale, na tunasikia kuna challenges ya pesa, lakini kuna vitu yenye tungependa pia kwa wale wenye wanatoa pesa ama kwa wale kama ni treasury wahakikishe waangalie ni vitu gani inaweza saidia watu wetu, so that tusiweze tukuachie ama tuache nafasi ama tuachilie ile vitu wenye walitoa petition ama wenye wametuletea petition, tutatafuta namna ama tutahakikisha tuwakutana nao. Na hiyo ni sheria. Wakati kuna petitions ama kuna jambo la mtu yote, kuna kitu inaitwa public participation, lazima tuende tukutane nao, na wale wenye wako na shida tunao wanakutana nao. One of the reasons tuko hapa leo ni kuwa tunaangalia ile mashida zenye ziko yenye tumeshaletewa kule bungeni, na tunajaribu kufuatilia kuhakikisha ile maneno tunapata huko ni kweli ni sawa ama ni maneno yanakuja kiholela.
Kwa upande wake, mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir ambaye ameitikia wito wa kuhudhuria hafla hiyo kama mjumbe, amesema baadhi ya matatizo ambayo wizara hiyo inapitia ni kutokana na ugavi wa mamlaka.
System ya monitoring is what is not working. Na ulipomsikia chair akizungumza ya kuwa fedha hazijaingia, hiyo ndio system moja ambayo kwamba iliyoko hapa. When he was mentioning about monitoring, the monitoring ni system ya monitoring ambayo kwamba iko hapa ili kuhakikisha ya kwa we have through a satellite system kujua which illegal fish is there. That system is what is not working. And they've indicated ya kwa haifanyi kazi kwa sababu suppliers hawajaweza kulipwa. Na satellite ikiweza kumilika ni rahisi sana kuweza kujua meli ambayo inafanya uvuvi wa haramu, zile meli zenye kutoka nje. Hiyo system haifanyi. So ile wanaotegemea sasa hivi ni kuweza kupata information kutoka nchi jirani ikiwemo ni Seychelles na nchi nyingine, kwa sababu system zao zinafanya, na wameweza kuelezea ya kuwa tatizo kuu ni kwa sababu hii system haijalipiwa. Kuna gharama ambao wametaja kwa ni milioni 16 peke yake kwa mwaka, ambayo inaweza kupeana in depth bahari yetu vile ilivyo. Inatoa mpaka ile system ya kuonesha kwa mawimbi katika eneo hili yanaenda hivi, inatoa information nyingi sana kwa undani.
Kwa sasa meli aina MV Doria ndiyo inaangazia shughuli za uvuvi eneo la Pwani kutokana na gharama yake, licha ya wizara hiyo kutengewa bajeti ya bilioni 1.8. Nikiripotia Boss TV, jina langu ni Charles Omondi.